Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, wanakuambia usiwe mbishi dunia sasa, usiwe mbishi na ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Naam, haya yamedhihirika katika ligi yetu ya Tanzania, yani ligi maarufu, ligi pendwa barani Afrika, yani tunazungumzia Afrika Mashariki na Kati. Naam, katika usajili, yani tunazungumzia katika tetesi za usajili ni kwamba timu zetu kongwe, timu zetu mama ya timu hapa Tanzania, yani ni Simba versus Yanga, ambazo kiukweli zimezidi kujizolea mashabiki ndani na nje ya nchi. Ni kwamba kwa sasa zimeamua kujikita katika usajili, na kuanzia tetesi zilizokuwa zinasikika muda mrefu kwamba kiungo au mshambuliaji namba moja wa timu ya taifa ya Zambia sio mwingine Ronald Kampamba. Huyu anacheza pia katika timu ya Nkana FC ya kule Zambia. Wengi tunamfahamu makeke yake na tunamfahamu shughuli yake anapokuwa uwanjani na hasa pale anapokaribiana na goli. Ni kwamba Ronald Kampamba ni mwiba wa kuotea mbali anapokuwa jirani na goli, na sio rafiki kabisa na mabeki ambao ni wazembe, kwamba anaweza kuwafanyia lolote. Na baada ya hizo mishemishe za kuonekana anatakiwa na klabu moja kongwe Tanzania, yani nazungumzia klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa sasa taarifa zilizotufikia kutoka kwa wapenyezaji wetu ambao wamejikita katika kila kona ya nchi na nje ya nchi na ambao mpaka sasa wako katika jiji la Cairo, Misri, ili kufuatilia mashindano ya AFCON, na wale waliobaki huko wametupenyezea kwamba kuna breaking news, exclusive news, ni kwamba yule star Ronald Kampamba Mzambia huyu amekodiwa hoteli na Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, hatujajua madhumuni ya kumkodia hoteli ni nini, kwamba mchezaji huyo amekuja kufanya nini, lakini sisi kama Wanavumbua TV tuliweza kumnasa kiongozi mmoja wa mitaa ya Jangwani huku akiwa akizungumza na Ronald Kampamba. Na hoteli hiyo ambayo amepangishiwa, kiukweli sisi tumeiweka kwenye mabano kwamba iwe ni exclusive, kwani baada ya kupata hizo taarifa ni kwamba viongozi wenyewe wa Yanga walisema hawataki hii habari ipae sana katika vyombo vya habari, kwani wako katika mazungumzo ya mwisho na mchezaji huyo Ronald Kampamba Mzambia, na kama unavyojua wapinzani wao wa jadi Simba mwaka huu hawajasajili kimataifa, hivyo wanaogopa wasije wakashtukiwa dili la kumchukua wao, wana mpango wa kumchukua Kampamba alafu Simba wakafanya figisu figisu, hivyo wanaona ni bora kuwaficha wachezaji wao kabisa katika kipindi hiki cha usajili mpaka pale ambapo wanasema deal litakuwa done, yani baada ya kuonekana kabisa kwamba mambo yote yamekamilika, kama walivyofanya kwa kina Faruk Shikaro, akina na wengine wengi, akina Isa Bigirimana na Pabs Sibomana, wengi ambao wamesajili Yanga, akina maybe ni Kalengo ambao wamewekwa hadharani. Nasema kwa sasa wale wachezaji ambao bado mazungumzo yanaendelea wanaona ni bora kabisa kuweka mambo private, yani mambo yakae katika hali nzuri ya usiri, ili pale ambapo watakamilisha waweze kuwachukua wachezaji hawa na kuwasajili rasmi. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tunakuletea hizi nyepesi nyepesi ili uweze kujua kabisa kwamba Ronald Kampamba kwa sasa yuko katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam katika hoteli fulani ambayo imewekwa kificho ili wengi wasiweze kutambua mpaka pale dili itakapokuwa limekwisha. Naam, kama umjui huyu mchezaji, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usiwe mvivu. Unachotakiwa ni kusearch profile zake na muangalie mtandaoni jinsi gani huyo jamani mkali katika kufunga mabao na mpaka akapelekewa kupewa jina la Ronald Kampamba Sate Sate. Yani maana yake ni mtu ambaye kiukweli sio rafiki na beki mbovu ya timu pinzani, kwamba ni mkali, ni mkali, ni mkali kupindukia kiasi kwamba mabeki wote wa timu pinzani wanaweza kamuogopa wanavyomuona. Hivyo tunaamini wanajangwani wamelamba dume katika kumsajili Ronald Kampamba. Hatujajua maafikiano waliofikia.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.